Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Ongea kitaalam sana, mimi nitaongea tu kimtaa kwa sababu hip hop. Kwa kifupi, nimekuja hapa nataka kuambia Fid Q na mwenzako Ado. Naweza nikawaita Zuma Lead Gang. Zuma Lead Gang, nataka kuambia kwa kifupi tu. Steve Nyerere sisi hatumtaki. Tusitaki kushindana misuli, ni namna vipi anatoka. Steve Nyerere sisi hatumtaki. Tumekuja hapa kwa kauli moja, Steve Nyerere sisi hatumtaki.
Hatumtaki.
Zungukeni, pigeni chenga, nendeni kulia, kushoto, magharibi, kusini, kaskazini. Nyerere sisi hatumtaki, hatufai. Kwisha hiyo.
Asante. Asante KALAPINA. Tunaandika hoja lako na tunaomba kila aliyezungumza atoe kujitambulisha, utoe maoni.
It's heartbreaking kuona wanamuziki wa injili tena wanadanganya kwa sababu ya kusave agenda. Hiki kitu sio sawa. Tunajua bana story yote. Adoe. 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 Tunajua bana hii story. Sasa
Faridi.
asante.
Usiwe kama Yuda kwenye Biblia, Faridi. Unatusaliti ndugu zako, unatusaliti.
Saliti. Sawa.
Unatusaliti Faridi ujue. Faridi angalia hii. Itakukosti. Itakugharimu.
Yaani itamkosti vibaya, itamkosti vibaya.
Itamkosti Faridi, itamgharimu.
Tumempokea mabegi si hapa mjini, anajua mwanetu.
Mwanetu ujue. Asichukulie poa.
We are the dog from the same neighborhood. No, no, no.
Haya, sawa.
Big no.
Hakuna kitu kama hicho. Wacha tumalize.
Big no. Tunamaliza hapa hapa kama ulivyosema.
Siku ya leo, hichi kikao cha leo sio cha maamuzi, hicho tulichokifahamu. Kikao cha leo ni cha maoni.
Ado, kwa nini kisiwe na maamuzi?
Mwenyekiti, mimi naomba kukupa taarifa.
Kwani kisiwe na maamuzi?
Mwenyekiti samahani.
Wakati wa husika ndio tupo.
Mwenyekiti, mimi naomba kukupa taarifa.
Samahani.
Kimsingi kama mzee naomba nikupe taarifa.
Nimesema tumepokea hilo ombi, sio
Sikiliza.
Kama mzee Yusuf atapewa kikao chake kesho, na sisi watu wa rap tutataka kikao chetu.
Kikao chetu na UDATA cha kwao, kila chama kita kikao chako.
Watu wa dance watataka, kila mtu atataka kikao chake. Haiwezekani. Haiwezekani. Kikao ni kimoja, shughuli iishe.
Na ndio maana tumeitwa wote.
Na hakuna muda huo.
Haiwezekani.
Unapata picha ya kupanga matokeo hapa. Kila watu watakisema vya kosi utakuja tu tupe matokeo yako.
Yes. Yeah.
Hapana Ado bana.
Tumeitwa leo hapa tuyamalize leo.
Hapana.
jamani, kwanza mwana FA
Tunaomba jina lako ongee.
Ngoja jina lako ongee.
Mwenyekiti.
tuna yatima hapa ndani. Karibu tajiri.
Asante. Mimi naitwa jina lako mwanachama hayo tu. Mimi nadhani mwenyekiti, kutoka mwanzo kabisa baada ya kumtambulisha Steve Nyerere kuwa msemaji wa wanamuziki na namna ambavyo outcome iliyotokea, sikudhani hata kama hichi kikao kilikuwa kinatakiwa kufanyika.
Exactly.
Hata barua ya bwana katibu nilifikiri barua itakuwa inasema kwamba tumetengua Steve Nyerere kuwa msemaji wa, tunataka wanachama tufanye uteuzi mwingine. Yaani hichi kikao kilikuwa hakina haja. Hatumtaki mtu ambaye mmemchagua, mnataka kamuongoze nani? Short and clear. We don't want him. Tunataka uteuzi mwingine, ufanyike uteuzi ambao tunaotakiwa. Bwana Fid Q yuko pale, mmemteua, sawa, katiba inasema hivyo. Hakuna yoyote aliyelalamika kama FA alivyosema. Sasa kuna haja gani ya kuitisha hivi vikao? Taarabu itishe. Haya, tumekuja hapa hapa leo, ilibidi tuongee hata vitu vingine tofauti kabisa. We don't want him, we don't want him.
Mimi na wazo moja nakubaliana na wewe.
Sikiliza, nyinyi Steve Nyerere hawaongozi nyinyi. Steve Nyerere anatuongoza sisi.
Jina lako nakubaliana na wewe kwanza.
Samahani, ngoja nimalize.
Nilikuwa sio hiyo tuchukue.
Anaongoza nyinyi, anatuongoza sisi. Majority hawamtaki. Kwa nini kuwa kuna mlolongo mrefu, Mheshimiwa Rais? Full stop, hatumtaki, tunataka tu move on. Tunachopigania hapa sisi ni kitu kimoja, mwenyekiti. Hilo tu. Sio kwamba nyinyi mnapigania jambo lingine na sisi tunapigania jambo lingine.
Jamani, asante. Nafikiri sema jina lako. Naomba kidogo nifafanue jambo moja nyepesi.
Ngoja watu wamalize.
Sisi mambo yote achana nayo. Nisikilize Ado. Mambo yote achana nayo. Kwamba vigezo vya nafasi ambayo mmeitoa inatakiwa kuwa na aina fulani ya elimu, inatakiwa kuwa na aina fulani ya uzoefu na criteria nyingine ambazo mtu mliyemchagua hana. Kwa hiyo sisi tunachoomba, pengine ni ngumu kufanya maamuzi hapa hapa, mnataka mkae sasa, bodi ikae kweli, kwa sababu haikuwahi kukaa. Tuwape masaa 48 mkakae, na tunachoomba mtuletee, hapana siku 5 za nini, masaa 48.
Masaa 48 Ado, na mtuletee maamuzi ambayo yataturidhisha. Kama watu wa taarabu wanamtaka Steve wake awe msemaji wao, watu wa dansi wanataka Steve wake wabadilishe katiba yao na ni waruhusu kuwa na Steve wake kama msemaji. Sisi hapana, katiba inasema wazi, criteria zinafahamika, na sisi tunataka msemaji anayekidhi vigezo vinavyotajwa na katiba. Kwa hiyo 48 hours ndugu yangu, tunaomba Rasta hapo nyuma, nafikiri unanisikia. 48 hours tunaomba mtuletee jibu ambalo litaturidhisha, twende pamoja kutoka hapa. Hatutakiwi kupoteza muda kwa ajili ya kitu cha namna hii. Kuna vitu vingine vya msingi, mirabaha, sijui matuzo, manini, vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuvijadili. Na
Andika hapo. Utajibu tu.
Mtu wa mwisho ongea.
Wakazi.
Mimi nataka kuongea.
Watano wa mwisho.
Sawa.
Watu watuongee, tunachukua maoni.
Sasa ndugu Rais, kwanza natoa angalizo kabla ya maoni. So far mmetoa maelezo au hoja za kihuni. Nataka tu nikupeni angalizo kwamba upande wa huku wa pili wahuni wako wengi kuliko huko mliko mbele, mko wachache. Kwa hiyo msilete uhuni kabisa, sababu huko wahuni wako wengi zaidi. Hilo ni angalizo tu. Cha pili, ndugu Rais, naomba usikilize, maana kuna unaongea vitu pembeni. Hii tumekuja hapa kwa ajili ya swala ambayo naomba usikilize. Swala la pili ni kwamba kama alivyosema Jinako na waliotangulia, kikawaida tuweke katiba, kanuni na vitu vingine na rasimu pembeni. Watu hawana imani na mtu aliyechaguliwa kuwa msemaji wa shirikisho ambalo shirikisho linawakilisha vyama ambavyo vyama vinawakilisha wao. Hawana imani na yule mtu, na wamepiga kelele kwa wingi. Nyie mkasema mtatoa tamko, badala ya kutoa tamko mmetoa mwaliko, na mwaliko umegeuka umekuwa kuja kutoa maoni ambao ndio baadaye mje myafanyie maamuzi. Mnaongeza mlolongo wa vitu vingi ambavyo hatuvihitaji. Kama naweza nikamnukuu sahihi in verbatim, kwa Kiingereza wanasema ni neno kwa neno, Fidikiwa anasema jamani, mpeni muda. Hapa tulipo tayari tumeshachelewa sana. Miaka 9 hatuna tuzo. Toka mwaka 1999 tumeanzisha sheria ya haki miliki, watu hawapati mirabaha, tumechelewa mno. Alafu nyie mnatuambia tusubiri kwa kitu ambacho tayari kwa jicho la lililo uchi, naked eye, yule mtu astahili na afai. Tukija kwenye upande wa kanuni, katiba na hata hiyo rasimu, hakidhi vigezo. Hata nyie swala la kumteua huyo mtu mmelifanya kinyume na katiba ya zamani, ya sasa na hata hiyo rasimu, kwa sababu hatakiwi kuteuliwa bali inabidi achaguliwe. Akidhi vigezo vya elimu, kwa sababu mmesema yule ni bwana anaitwa spokesperson na chief strategist. Chief strategist ni bwana mipango, wakati katika katiba ya shirikisho inasema kwamba mipango na fedha, yule mtu awe angalau hata na shahada ya uhasibu. Sasa mnamwekaje mtu kwenye mipango wakati hata akidhi vigezo hivyo vya kielimu? Kwa sababu hata mimi sikidhi kwenye mipango, mimi sijasomea uhasibu, I'm not an accountant. Kwa hiyo ni kwamba mnakiuka vitu ambavyo vimewekwa pale kwa ajili ya kutuongoza sisi. Hiyo ni swala la msingi sana. Kwa hiyo kiufupi, mnakiuka katiba ambayo imeweka. Tulitakiwa tuwaheshimu na tuwaamini, lakini mnafanya vitu kinyume na katiba, hivyo inasababisha sisi tunakuwa nini? Hatuna imani na nyie. Hatumtaki tayari Steve. Nyie mnavyomkumbatia mnasababisha sisi kukosa imani na nyie. Kiufupi nikueleze tu, na naongea kwa sauti ya watu wengi walio nyuma yangu. Mnataka kila mtu aongee kama peke yake, lakini mimi siwezi. Nitakwambia na watu wengi, tuna watu kama wananchi Yanga walivyo nao, ni kwamba tuna watu wengi ambao hawana imani na uongozi wa shirikisho. Ili nikuaminishe kwamba hakuna watu wana imani na uongozi wa shirikisho. Shirikisho liko mbele, unamuona rais na unamuona katibu, lakini hauioni secretariat, hauioni bodi ya shirikisho. Kwa sababu kwanza utaratibu wa kuwataarifu watu kwenye bodi ya shirikisho ni kwa kuwapa barua rasmi. Hawajapewa watu barua rasmi, na ndio maana unaona viongozi pale mbele hawapo pia. Sika tunaelewana, waandishi wa habari. Lazima watu wapewe taarifa rasmi ya kuweza kuja kwenye kikao. Hawajaja na hawajashirikishwa kwenye maamuzi ya kumchagua huyo bwana nani? Bwana Steve Nyerere. So ndio maana unaona hawapo mbele na washiriki na kitu chochote kama tunavyoelewa. Sasa sauti ya wengi ndio inayopewaga maamuzi. Sisi Steve Nyerere hatumtaki. Hatumtaki Steve Nyerere, inabidi hiyo uamuzi ufanyike hapa leo. Na nyinyi mlipaswa mtoe tamko la kusema kwamba mmekosea, mmekosa nyinyi, mmekosa nyinyi, mmekosa nyinyi. Hey, lakini sasa hamtaki kufanya hivyo, mnatusababisha sasa tufanye nini? Tuweze kusema na nyinyi hatuwataki pia. Unaona? Sasa sisi tuna maamuzi mawili. Tuna maamuzi ya kusema kwamba hatuwataki nyie, tukaifuata BASATA na wizara na mawaziri na makatibu mkuu wa wizara tunawaamudu, tukawafuata tukawaelezea mchakato. Lakini mbali na hapo, Tuna haki ya kimsingi kabisa kusema hatutaki kuwa chini ya shirikisho. Bakini na tivu wake wenu nyie na shirikisho lenu nyie. Sisi tunajitoa kwenye shirikisho la muziki kwa sababu hatuwezi kuwakilishwa na watu ambao hawana weledi. Tupo katika muda ambao ni very critical, na mambo very critical, mambo ya tuzo, mambo ya nini ya msingi kufanya mirabaha, kima cha chini cha kufanya show. Hayo ni mambo critical ambayo tunataka tuwapiganie watu waweze kunufaika na sanaa wanazozifanya. Mnatokea wachekeshaji kuweza kuwa wasemaji. Hivi akija katibu mkuu wa shirikisho au msemaji wa shirikisho la Canada anaongea nini na Steve wake kuhusiana na masuala ya msingi ya sanaa? Steve wake anaweza kuongelea kuhusu blanket licensing, anaweza kaongea kuhusu swala zima la mirabaha, la royalties, anaweza kuongea intellectual property. Hawezi. Na ni swala la msingi kabisa, tusitaniane, tuko katika sehemu ngumu sana. Kuna watu wameumia na huu muziki.
Yes.
Mimi nimekuja nimewakuta watu wengi sana kwenye muziki, ila nimeweza kufanya nafasi yangu nayoweza, na nimekuwa nasimama kuwapigania wasanii wadogo wanaokuja, lakini hata wale ambao waliumia zamani bado muda wa wao kunufaika upo. Sasa mkileta mambo ya kisiasa, mambo ya utani, mambo ya kibaoyaoya, mtakuwa mnasababisha kuumiza watu wengi zaidi na patachimbika. Narudia kauli yangu ya mwanzo, wauni wako wengi sana upande huu wa pili. Tafadhalini, chonde chonde, tunaomba mtengue mara moja bila hata kudiscussion swala la Steve, alafu tutajua hatima yenu nyie itakuwa ni ipi baada ya hapo. Asante sana.
Nyerere hatumtaki. Nyerere hatumtaki.